Welcome to Kenya Digital News. My name is Salet Atieno and today wacha tuangalie ni two term ama ni one term. Karibu sana guest wetu wa leo.
Asante sana.
Majina?
Thank you so much having me here.
You're welcome.
Mimi naitwa Kubende Franklin Msikoyo. I'm a Kenyan, I'm an African, and I'm proud to be in Kenyan, to born in Kenya. Mimi ni mtu wa two term. Tunasema kazi ni kazi, 10 bila break. Yeah.
Kwa nini? Reason ni gani? 'Cause tunaangalia hapa nje watu wanapiga kelele sana sana mayouth. Wanasema hakuna venye mtasema iti ni two term, yet we are not seeing the product yani benefit ya kukua mwana youth wa hii country.
Mimi kwanza kama Kubende Franklin, pia mimi niko among the advisory board ya UDA Youth. Nataka niambie vijana wenzangu, Rais William Samoei Ruto pamoja na naibu rais Kithure Kindiki wamefanya kazi mingi. That's ukisikia tunasema kazi ni kazi 10 bila break, it because tumefanya kazi mingi in just beyond of 2 years. So bado hatujaongeza another 5 years ikuwe 10 years. In which nataka niambie vijana wa Kenya, tumekuwa na kazi ya housing, mambo ya industry. You see, one thing when we talk about youth kupata kazi, tusichague kazi kama vijana, you understand? It's all about kutoka from step from down to up. You understand? Matusi haiwezi kufanya maendeleo. Matusi haiwezi leta kazi. You understand? A few people ni wale ambao wanachanganyikiwa kidogo kidogo na other leaders ambao wanataka kuja ku hijack the youth, kuwadanganya kuwa William Samoei Ruto hafanyi kazi. I'll tell you a story. Just in few, ukiangalia kazi kama Itumbi ambaye ako katika special projects na inadili na mambo ya housing. A lot of youth ambao walijituma waliandikwa kazi. Umeenda hapa Makadara, you have gone to Kisumu, you have been in Homa Bay na all over parts. You have seen a lot of youth wamekuwa employed. Umeona Talanta Stadium, umeona Kasarani, the way things are going. You see? Secondly, kuna lot of industry in which zinakuwa up in it. Na mi na believe one thing nako kila siku nenye nilifunzwa na mzazi kuwa lazima uheshimu viongozi, uheshimu Mungu na uombe na unyenyekee. Kazi itakuja kwa upole. Kama Mungu alisema utakuwa bilionea, utakuwa. Yeah, it's true.
Unajua kuna protocol ambayo kwa hii country yenye tumewekewa. Kuna zile portals zenye wana youth walikuwa wanapaswa kuenda at least waingie hapo ndani ndio waweze kuaccess hizo jobs. What happens kwa ule mwana youth ambaye hawezi access internet, hawezi access smartphone, hawezi access cyber easily?
Kwanza kama government, kuna free internet ambayo government ili place in which iko. You see? Hata ukikuwa hapa Nairobi, utaenda mahali upite pale Biashara Street, ukiweka hivi internet utaipata all over the country.
Na kwa wale wenye hawayuko Nairobi haswa, wako mashinani.
Wenye hayuko Nairobi, Nimekuwa Kapsaret, Uasin Gishu County, na nimeona katika huko Kapsaret, nikienda paka huko Nandi, kama Mheshimiwa Oscar Sudi, ukipata hizi mambo za wifi all over, is all over the space. Ukikuwa market you can access the internet. Ziko. So naweza sema pia even MPs, they need to work hard because you see something that watu wajui, watu wamesahau kazi ya MCA, kazi ya MPs, kazi ya senators, kazi ya governors. You find other MPs ambao wale wameamua kukua katika ile mrengo ya Wamunyoro, that these people are the one now wana engage ku criticize now the government. You see? Badala hao ndo uungane na vijana wajue kupush the motions that ni development. Hatuwezi piga kelele from January to December. You see? That's the thing. Now we have also few politicians ambao wanachukua vijana, na mimi naambia youth, you cannot work with the other team ambayo ziko na interest yao yenye inataka wapate. This is the way to go and is William Samoei Ruto. William Samoei Ruto is the game changer of this country. You know, William Samoei Ruto is a lion. William anafikiria 15 times. You see? Kuna wale, unajua when you talk about Vision 2030, Vision 2030 ndio imeanza kuwa plan sasa. Unajua nasikianga wengine wanasema, oh, William sijui hajafanya sijui projects ndio anamaliza ya Uhuru Kenyatta. That's not the thing. We are trying to make this Vision 2030 to be real. You see? Na yeye is a farmer. William mwenyewe pia kuna mayouth amekuwa employee, wenye wamekuwa employee, ukienda hapa Eldoret utaona wengi sana. So that's the thing.
Kwa hivyo sasa wewe kama mwana youth ambaye uko Kwa chama cha UDA unasema kazi inaendelea kufanyika na kazi iko sambamba.
Kazi inaendelea kufanyika, bali kuna mgawanyiko ambao wale viongozi ambao wako na chuki na William Samoei Ruto wanataka kuchukua pesa kugawanya vijana kwa kudanganya serikali ifanye kazi.
Labda unaweza wataja kwa majina?
Mimi sitaki kutaja mtu because na believe one thing, laana pia ni kitu mbaya, na mimi ni kijana bado nakuwa.
Laana itatoka wapi?
Unajua laana pia unaweza sema kitu mzee amke kesho aseme huyo kijana na mlaani. So mimi bado naishi hii dunia, but I'll defend the government yenye iko and William Samoei Ruto is working. I can tell you, Salet, I've been with the president. William huwa halali. All the time he thinks about the country of Kenya. Na sijaiona kiongozi rais yoyote duniani hii ambaye ako humble. You have seen the president alikuja hapa KICC hapa Nairobi, akataka kuongea na vijana ambao wako kuja. William Samoei Ruto anakuanga ready to help anyone. Mimi niko na data ambayo people ambao William amekaa chini aka access. You see? Na mimi niko na imani kuwa tukuwe na imani na hii serikali. Unajua hii siasa ya Nairobi hapa ya ukora ukora inapigwa piga huku nini nini. Huko mashinani kuna empowerment. Umeona the way Deputy President Kithure Kindiki amekuwa Machakos. Empowerment. Wamama ambao wako kwa machama, watu wa bodaboda, watu wa mama mboga, wale watu wa chini ambao wenye wanauza chips wanainuka hivi juu. You have seen even Mheshimiwa Sir Farouk Kibet amekuwa juzi Malava, akatoka Malava amekuwa Kimilili, amekuwa juzi bunge supporting huko Kisumu. So a lot is happening. You see? A lot is happening. Na mimi nashangaa ati mtu mwingine anakuja kazi zinapatikana. Me, I just believe in a process. Yani mi na believe in a process because utazaliwa leo, uanze polepole polepole ndio ufike.
Ndio ufikie hiyo kiwango.
Na mayouth wako na subira. Hii mdomo mingi itaharibu nchi, itabomoa.
Unajua kuna kitu moja yenye inafanyika saizi in this country, Kenya. There is no way you can tell me to be patient, yet there is nothing that is going on. You know? Utaniambia nikuwe patient, but in the meantime, what am I supposed to be doing? Unaona? So that's why it's so hard to tell someone, hapana, usiende maandamano, ongoja, tuko na mipango, tunapanga, unaelewa?
A lot is happening. A lot is happening. Yeah.
So saizi ukiweza, okay, maybe you unaweza tuambia hii protest yenye inafanyika, vitu zimeharibiwa, wana youth wameumia, of which tunaona videos zinaonyesha wanakuwa funded na wanasiasa wenyewe.
You see,
What can you say about that?
One thing nataka nikuambie, tunajua wanasiasa ambao wanatumia vijana mambo ya protest. We have the data. Na very soon I know IPOA itawashughulikia and we are waiting, eagerly waiting as a government, as a party, UDA, we are eagerly waiting. Na nataka niambie vijana, usikubali kutumiwa na mtu ambaye anakaa Karen. Wewe mwenyewe uko Kibra, wewe mwenyewe uko huko Mathare huko chini, ndio unang'ang'ana. Mtu amekaa huko kwa nyumba yake, amekaa hajaleta mtoto wake mbele, na wewe akutumie kwa kupeleka ufanye vurugu. You have seen what has happened by the even umeona PS Susan Mangeni amesema the loss of billion has been lost. Saa hii sisi kama Kenya tunakuanga tuna receive visitors coming to watch all adventures. Kuna watu ambao wanauza tourists.
Tourists.
All these things zitaenda because hawa watu wataogopa just because crisis. You see, one thing mimi nakubali kusema, na hata ukikuwa na conflict, si kelele, it's all about kukaa chini kuongea, mnatakaje? That's the thing. Shida ni kazi, si mungoje mpangwe, in which rais anajua kupanga maneno yenye atapanga kazi. Kama Kithure Kindiki aka hapo, that is the only working deputy president who is ready to work with the president and the people.
With the people.
Na I'm sure Kindiki akikuwa hapo, kila kitu tanyoroshwa. That's the thing.
Mbona unasema hivyo?
You know,
We had a former deputy president who was Rigathi Gachagua.
yeah.
Does it mean that he was not working? He was not ready to work with the people of Kenya?
Nataka nikwambie kitu. Rigathi Gachagua alikuwa kiongozi ambaye alikufia chama na alisaidia Rais William Samoei Ruto, sijakataa. Na siwezi mtusi, siwezi mkashifu. Na hata umeona amefungua chama yake ya DCP. Na umeona katika hiyo chama ya DCP kuna ndugu yangu, najua mimi natoka Mulembe Nation. Nimeona ndugu yangu, yeah, nimeona ndugu yangu Cleophas Malala pia ni Secretary General.
Watu wa Western.
Now umeona venye hao wanaongea pia. One thing I can say is that alijaribu Niliona pia akijaribu kufanya mambo ya vijana, alijaribu sana kusukuma sukuma, but ukiangalia the results and the total values, Kindiki is the best deputy president. Mimi nakuambia na macho yangu, nimeinteract na yeye, nimeinteract na Kindiki, najua Kindiki ni nani. Na siongei because mtu amenipatia pesa yote, no. Mimi am a businessman. Mimi ni manager Ngashira Care Foundation in Western Kenya. Mimi ni kijana ambaye mimi nasoma mambo ya law na mimi ni kijana ambaye nimejituma. Na mimi hata mimi mwenyewe ni mkulima at Kakamega, nimefuga kuku ambayo pia mimi nimeemploy other youth. You see? So Kindiki
So you guys are creating job opportunities for the youth of Kenya.
It's true. Yeah, it's true by the way, it's true. Yeah. Mi hata hii mambo ya I deal also a lot of things is choppers, hiring choppers, in which we are trying to figure out some things because kutakuwa pia na employment, najua itakuwa almost 500.
Kwa hivyo umesema una deal na chopper hire. Si kahaya.
Chopper hire. Chopper hire.
Guys.
Yeah. So which iko even the details just hapa Wilson. So we can push something to great thing, eh? Na just believe kazi ni kazi, 10 bila break.
Oh, nice.
Na inaenda ikienda hivyo. No kamba hii story ingine, wewe umeona rais akikuwa one term. Haiwezekani. Tutakimbiza hawa watu kama Lokichoggio.
But with the kind of protest zenye zimekuwa Kenya this time round,
I want to tell you, I want to tell you, I want to tell you, I want to tell you.
kama itakuwa two
William Samoei Ruto huwa hatishwi. Ule ni mzee mwenye anakuanga kungangari.
Atishike.
Anaelewa, hajatoa kichwa. Hii ni sarakasi tu, unaona hii mchezo mchezo comedy inafanyika hapa mbio mbio huku na huku na tear gas. Nothing. Na wanakaa kwa KFC wana hii wakiamua tunaanza kuwanyorosha watakimbia. Because even Rigathi Gachagua mwenyewe anajua William Samoei Ruto ni nani. Na sisi tunataka tuwakaribishe kitu kingine, nataka niambie vijana. Right now we don't have opposition. Opposition alikuwa Raila Amolo Odinga na alishatoka.
Na former deputy president?
Former deputy president hayuko opposition because he cannot vie for any presidential.
Ako?
Ye mambo yake Unajua mambo yake ilishaisha.
He can't, but he can influence.
Yeye ata influence, lakini nimekwambia mambo yake ilishaisha. Sasa yeye relax, watu wengine wakuje.
So right now you guys doesn't have a potential opposition candidate
What right now, right now hakuna candidate ati the only candidate you have is William Samoei Ruto followed by Kindiki.
against himself.
That's the thing. Hawa watu wengine ni wa kuongeza, kuongeza, si tutakuwa tunachukua numbers na bado campaign ijaanza. Imagine watu wanalia and we have not done it. We have not done it. Wakati tutaanza itakuwa mbio.
Sawa, tukimalizia labda hebu ongelesha mayouth. Hiyo maneno yenye wanasema eti hawezi pata kazi kwa gava, waambie ni wapi, ni portal gani na gani wanafaa kuenda at least waweze kusaidika na hizi miradi zenye ziko kwa government saizi.
Thank you. Kitu ya kwanza mi nataka niambie vijana wenzangu tukuwe na heshima. Unajua naonanga vitu hapo TikTok mpaka nashtuka sana, na we must just respect our leaders because huyu rais yako na hatatoka. Na mi na believe one thing, unaweza sema one term, but what you need to know, kama Mungu amesema ata elect a leader, hata hiyo kura yako hiyo usipo hata enda pale mwenyewe utashikania umeweka tick ya William Samoei Ruto. One thing about jobs, tusichague kazi. Na that is the thing about the youth. Let's not choose jobs. Kazi ziko mingi. Kama kuna hii kazi ya industrial, tuingie huko, kazi ziko tutapata. Kuna kazi kwa ground, kazi mtandaoni, kazi majuu. Let's go, ziko. Kuna apply, apply, utapata. But the key thing, prayers. Kuna watu hii dunia, hata mimi singekuwa hapa kama si maombi. We need to pray. Lazima tunyenyekee ndo tutapata chenye tunataka. And 100% William Samoei Ruto, Deputy President Kithure Kindiki, all cabinet secretary watafanya kazi na vijana na lot of activities zitakuwa zinafanyika. Engage. Ukiona watu unasikianga wakisema nimetoka kwa block, is all because mtu amebelieve. Kuna mtu hata alikuwa akiuza switi kwa barabara. Kuna mtu mwingine alikuwa akifanya mjengo, Mungu akamuinua polepole.
Na mwenye alikuwa anauza mayai.
Mwingine anauza mayai. Is all about kujituma up and down. Lakini hii matusi ya mtandao, my friend, hatutafika pale. Tutaingia kwa street, watu wengine wataingia wakora, ikuwe wizi, ushikane umepigwa risasi hapo ndani, ikuwe lawama huku na huku.
Secondly, mimi kama kijana, to the family of Gilbert, nasema pole sana, na nasema we all need peace na protest iko ya peace. Also I was shocked kama youth that that day of 25th, mi nilikuwa najua ni maua, sikuwa najua ni vitu ya kuoccupy hata State House. I was shocked that ilikuwa mambo tena ya kwenda kuoccupy State House, ikakuwa tena mambo ya one term, ikakuwa mambo ya destruction. It was all about going. In fact, ilikuwa Uhuru Park. That's the thing I knew. I was shocked. But one thing, mimi naombea Kenya na William Samoei Ruto atafanya kazi. Kazi ni kazi, 10 bila break. That's the slogan. Thank you so much.
You're welcome.
Yeah.
So to the Kenya Digital News family, thank you very much for staying with us. So comment hapo chini what you feel like should be done, or the government should at least put more effort in doing, at least for our government to run smoothly. My name is Saleta Tieno, and this is the Kenya Digital.
Thank you, thank you.